Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah, amma ba'du. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala fi muhkami tanzilihi ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Al-aya. Ndugu mtazamaji, tukiendelea na halaka zetu za kuzungumzia namna gani Muislamu anaweza kuchuma takwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Miongoni mwa mambo ambayo yanahitajika Muislamu ajiepushe nayo ili aweze kuchuma takwa zaidi kiasi inavyowezekana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kule Muislamu kujiepusha kutokamana na kula sana. Linaloshangaza zaidi na linalosikitisha katika Waislamu wengi, wengi wao wanaona kwamba mausim ya Ramadhani au mwezi wa Ramadhani ni mausim wa kula zaidi. Wanaona kwamba mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kula kwa wingi kwa kiasi unavyoweza kula. La ya Muslim, ikiwa mtu atakuwa na fikra kama hizo, basi fahamu kwamba kula kwenyewe sawa iwe ni mwezi wa Ramadhani ama iwe ni nje ya Ramadhani, basi Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam amelikemea jambo kama hilo na ametueleza, manake ametuwekea mikakati na ametueleza mfumo ambao Muislamu atakaniwa aufuate katika kula kwake, kwa sababu Muislamu anapokula sana, basi ufahamu lazima atapoteza wakati mwingi sana. Wenyewe wanatuambia kwamba man akala kathiran nama kathiran wa man nama kathiran dayaa alwaqta kathiran wa man dayaa alwaqta kathiran nadima kathira. Mwenye kula sana basi hulala sana, na mtu akilala sana kawaida ni kupoteza wakati mwingi sana, na yoyote ambaye kwamba atapoteza wakati mwingi sana lazima huyo majuto yake yatakuwa ni mengi sana. Mwenyezi Mungu inshallah atuepushe kutokamana na majuto. Kwa maana hiyo, Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam katika hadithi yake, ili kutuepusha na haya madhara ambayo kwamba yanapatikaniwa wakati Muislamu anapojaza tumbo lake sana au anapokula sana, ametuwekea mfumo wa kula Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, kwa sababu hakuacha kitu isipokuwa ametueleza. Asema Rasulullah alayhi salatu wassalam, bihasbi mri'in min at-ta'ami luqaymatun yuqimna sulbahu fa in kana la budda fa thuluthun li ta'amihi wa thuluthun li sharabihi wa thuluthun li nafasihi. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam atueleza namna gani Muislamu anahitajika au anatakaniwa apangilie katika kula kwake, namna gani anahitajika agawanye tumbo lake katika kula. Anasema bihasbi mri'in min at-ta'ami luqaymatun yuqimna sulbahu, inamtosha mwanadamu katika chakula vitonge. Anasema luqaymat, tasghir ya luqma. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam hakusema luqam, amesema luqaymat kwa tasghir ya luqma. Anasema inamtosha mwanadamu katika chakula luqaymatun yuqimna sulbahu, vitonge vidogo ambavyo kwamba vitaweza kusimamisha mgongo wake, mti wa mgongo wake ambao kwamba ndio unaweza kutembelea. Kwa hiyo Bwana Mtume alayhi salatu wassalam anasema kwamba inamtosha mwanadamu katika kula vitonge vidogo ambavyo kwamba vitafanya kazi ya kuweza kusimamisha mti wa mgongo wa mwanadamu. Lakini akaendelea kusema kwamba fa in kana la budda, na kama nao hakuna budi, mtu ni lazima ale sana kwa sababu ni mlafi, basi asema Bwana Mtume alayhi salatu wassalam ni agawanye tumbo lake mara tatu. Fa thuluthun li ta'amihi, gawanya tumbo lako mara tatu, thuluthi moja uweke chakula. Yani ikiwa utakula sana basi uweke chakula ndani ya tumbo thuluthi moja peke yake, yani thuluthi ya tumbo ndio uweke chakula peke yake. Anasema kwamba wa thuluthu li sharabihi, na thuluthi moja ubakishe kwa ajili ya kuweka kinywaji, kwa sababu mwanadamu anapokula chakula chochote lazima mwisho apate maji ambayo kwamba ndiyo yanawezesha chakula kuweza kusagika kwa haraka. Wa thuluthun linafasihi, na uache thuluthi moja katika tumbo lako ili uweze kupumua. Kila mmoja anafahamu wakati unapokula ukala ukala mpaka chakula kikapita katika tumbo kikafika kikawa sasa kiko katika shingo tena katika koo, kupumua inakuwa ni shida, kulala inakuwa ni tabu, kutembea inakuwa ni madhila, wa hakadha. Kwa hiyo ikiwa mwanadamu ni lazima ale sana, yeye ni mlafi sana, manake hashibi kwa kidogo, basi gawanya tumbo lako mara tatu, uweke thuluthi moja chakula na thuluthi moja uweke maji au kinywaji na thuluthi moja uache uweze kupumua sawa sawa. Haya mazungumzo ya Muslim ni katika masiku yote na katika mfumo wa maisha mwanadamu ambaye kwamba ni Muislamu, ndiyo namna anatueleza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Lakini ikiwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao kwamba tunataka kuchuma takwa ili tutoke ndani ya Ramadhani hali ya kuwa tumekuwa ni wacha Mungu, kisha uanze kuanza mwanzo, manake iwe wewe hujawahi kula maisha yako, kula yako yaanza hapo Ramadhani, ndio uanze kutayarisha, upange, ununue, uweke.
Ule mpaka uweze kupoteza wakati, ukimaliza kumaliza kufuturu pale we kula, uwe huwezi hata kuinuka pale katika jamvi la kufuturu. Itakuwaje wewe uweze kusimama qiyamul layl? Itakuwaje wewe uweze kusimama usiku na kuswali salatu tarawih? Ndio akasema kwamba ma mala ibnu adama wi'aan sharran min batni, mwanadamu hakujaza kitu ambacho kwamba kitu kile amekijaza ambacho kwamba ni cha shari zaidi kuliko mwanadamu anapojaza tumbo lake. Ma mala ibnu adama wi'aan sharran min batni, hakujaza mwanadamu kitu chochote ambacho kwamba ni cha shari zaidi kuliko namna anavyojaza tumbo lake kwa kula. Ya Muslim, ili tuweze kusimama mwezi wa Ramadhani sawasawa, ili tuweze kufanya ibada ambazo kwamba ziko ndani ya mwezi wa Ramadhani, ibada ambazo kwamba haziswihi isipokuwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, tujiepushe na kula. Mwezi wa Ramadhani sio mausim wala sio season ya kula. Mwezi wa Ramadhani ni season ya ibada. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kuhitajika Muislamu ajifanye mwepesi kwa kiasi anavyoweza ili aweze kufanya ibada zake kwa wepesi. Naam, umefunga mchana mzima, ni lazima mwisho wa kufunga utake kitu ambacho kwamba kitasimamisha manake uwezo wako wa kupata afya na kupata nguvu ya kuweza kufanya ibada za usiku, lakini sio badala kwamba wewe ule kwa kiasi ya kuweza kupata nguvu ukaenda ukala mpaka zile nguvu zenyewe zikawa zimezidiwa. Sasa ni madhila, sasa ni matatizo, ni uvivu, ni kulala, ni usingizi na kupoteza wakati. Itakuwa ni hasara ambayo kwamba waichuma kwa mikono yako ya Muslim. Saidna Luqman alimwambia mtoto wake, ya bunayya idha mtalaat almaida namat alfikra wa kharasat alhikma wa qa'adat al'a'dha'u 'an alibada. Saidna Luqman alhakim, ambayo kwamba miongoni mwa maneno ya hikma yake alimwambia mtoto wake, ya bunayya, e mwanangu, idha mtalaat almaida namat alfikra, wakati tumbo linapojaa fikra huwa imelala automatic. Ukijaza tumbo fikra yako italala, kwa sababu ni kawaida mwanadamu tumbo lake linapojaa yeye huwa ni mtu ambaye kwamba ataka kukaa tu, apumzike tu, alale tu. Yote hayo ni kwamba fikra zimelala. Wa kharasat alhikma, na hikma zako zote ambazo kwamba ikiwa ni Mwenyezi Mungu amekujalia, ikiwa ni mtu Mwenyezi Mungu amekujalia kwamba wewe una hikma, basi zile hikma zote huwa ni bubu zakatika. Kwa nini? Kwa sababu ya kuwa wewe umejaza tumbo kupita kiasi. Anasema waqa'adat al-a'dha'u 'anil ibada. Jambo la mwisho kabisa ambalo kwamba ni hasara kubwa anayoipata mwanadamu wakati akijaza tumbo lake zaidi ni viungo hulala kutokamana na ibada, yani haviwezi kuabudu wala haviwezi kufanya chochote ambacho kwamba ni cha kukupeleka wewe mbele katika mambo ambayo yatamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu mpenzi Muislam, ikiwa tutataka tutoke na takwa ndani ya mwezi wa Ramadhani, tupunguze kula, kwa sababu tutakapopunguza kula viungo vyetu vitakuwa vepesi kutokamana na kufanya ibada. Lakini tukijaza matumbo chakula Ramadhani au magharibi kisha kuingia, wewe huoni tena, unakuwa kama mwandazimu, kama mtu ambaye kwamba hujawahi kuona chakula maisha yako, wewe ni kufukia mpaka iwe tumbo lataka kupasuka. Basi fahamu, baada ya kula wewe moja kwa moja ni kulala, na ukilala ndio itakuwa ibada zako zimepotea na wakati wako umepotea, ndio majuto yatakuja baada ya hapo. Mwenyezi Mungu inshallah asitujalie kuwa ni waja ambao kwamba tutapatikaniwa na majuto umuman katika maisha yetu yote na haswa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.